Habari ya asubuhi, na sina shaka kwamba Jumamosi yako imekuwa njema na imeanza vizuri, na kama imeanza vizuri basi ni dalili za kwamba itaendelea vizuri na itamalizika vizuri pia vile vile. Ni Jumamosi nyingine tena na ni asubuhi nyingine tena ambapo tunalazimika kukutana mimi na wewe mwana michezo katika kupeana taarifa, lakini pia kupeana uchambuzi bila kusahau mijadala kadha wa kadha ndani ya Sports AM ya Azam TV. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, na kama ilivyo ada katika Sports AM tuna sehemu tatu ama segments tatu. Sehemu ya kwanza huwa ni maalum kwa ajili ya mgeni maalum ambaye huwa tunamwalika kwa ajili ya kuzungumza naye, kupata hapa na pale, kupata yale ambayo yanamhusu yeye, aliyopitia, yaliyomkwaza, yaliyomfurahisha na vitu kama hivyo. Lakini hii ni katika safari yake ya soka, na huwa ni mtu ambaye amecheza soka kwa kipindi fulani hivi kilichopita. Basi tutapata kujua mengi sana kuhusiana na yeye. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya kupeana taarifa za kimichezo zile ambazo zimejiri ama zinatazamiwa kujiri katika viwanja mbalimbali, iwe ni ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sehemu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM ni mijadala. Leo hii tutakuwa na mjadala gani? Basi endelea kuwa makini na kuwa nasi kwa muda wote huu wa Sports AM. Moja kwa moja pengine nianze kukutambulisha ni mgeni gani ama ni nani leo ambaye tutakuwa naye na kujua yale ambayo yanamhusu yeye. Si mwingine huyu ni mlinda mlango wa zamani wa vilabu kadha wa kadha ikiwemo Young Africans, Simba, Azam FC, Gor Mahia ya Kenya, St George ya Ethiopia. Si mwingine huyu ni Ivo Mapunda. Ivo, karibu sana.
Asante, asante mzee.
Mambo yanasemaje?
Sio mbaya, nashukuru. Mambo yanaendaje?
Safi, tuko vizuri. Kipindi kidogo hatujakutana.
Ni kweli, ni kweli, ni kutokana na mambo unajua, mambo ya maisha, lakini pia unajua sisi wengine bado tupo kwenye mkondo ule ule wa michezo. Kwa hiyo tupo huku tupo kule ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Wako watu wachache sana ambao wanatumikia tuchukulie mfano soka, alafu baadaye wakimaliza kutumikia soka wanaendelea kulitumikia soka wakiwa hawapo uwanjani. Ni watu wachache sana. Kuna watu wengine utakuta mathalan mimi natokea pwani, kuna watu wengine ni wavuvi. Kwa kipindi ambacho ana nguvu, ana uwezo wa kuingia kwenye mtumbwi akaenda kuvua, anavua. Lakini sasa anapokuwa akashamaliza kwamba sasa uwezo wangu tena kupigana na mawimbi siwezi. Basi ili mradi aendelee kubakia kwenye samaki tu, atakata pale ufukweni awe anapapaa magamba tu, yani mradi awe kwenye samaki. Kwa hiyo ni mfano huo, umetoka kwenye soka lakini sasa hivi unaendelea kulihudumia soka kwa upande mwingine. Ni jambo zuri sana. Mimi binafsi yangu nakupongeza, na tangu nakumbuka mara ya kwanza nilikuja katika senta yako ile, nilifurahi na nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa impressed sana.
Nashukuru.
Tutazungumza hilo baadaye kidogo, lakini kwa sasa hivi tuanze kuzungumza kwanza kuhusiana na safari yako ya soka. Unajua kwa watu ambao ukiacha umri wangu mimi wa chini yangu kidogo na ambao wanaanza kufuatilia mpira sasa hivi, wanasikia tu bwana Ivo Mapunda, Ivo Mapunda hivyo hivyo. Wanapata maswali mengi sana ya kujiuliza, kwani Ivo alikuwa nani, alitokea wapi na nini? Kitu ambacho hatuna shaka nacho ni kwamba soka lako ulianzia Mbeya na katika madaraja ya chini kabisa. Sasa kwa kunikumbusha mimi pengine na watazamaji ambao waliwahi walikuona na ambao bado hawajakuona ukicheza soka, kwa kuwakumbusha tu, ulianzaje anzaje maisha yako ya soka tangu chini kabisa?
Ndio. Mi nimeanza muda mrefu sana nikiwa mtoto, nikiwa mdogo kabisa, na kulikuwa na kaka zangu walikuwa wanacheza mpira. Kwa hiyo walikuwa yale maisha walikuwa wanaishi ya mpira yalikuwa yakinivutia sana. Kwa hiyo nilianza kucheza nikiwa hata sijaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo nimecheza nilipoingia shule darasa la kwanza nimeanza kucheza, lakini nilikuwa sichezi kama goalkeeper. Nilikuwa nacheza tu kama mchezaji mwingine wa kawaida wa ndani, lakini nilipoendelea mpaka darasa la saba nikawa nacheza kama striker. Nimeenda form 1 ndio nikaanza kucheza kama goalkeeper. Maona na nakumbuka ilikuwa ni kabla baada ya kumaliza darasa la saba, ilitokea tu kwamba kuna goalkeeper wetu alikuwa hajafika siku hiyo, na kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, nakumbuka kakangu ndo aliniambia hebu nenda kakae golini. Sasa nilipokaa golini nilionekana nacheza vizuri sana. Kwa hiyo ikawa toka hapo walikuwa hawataki mimi tena nicheze kama mchezaji wa kawaida, nikawa kama goalkeeper. Kwa hiyo Ndio nilipoanzia hapo. Kwa hiyo nimeenda sekondari, nilipoingia form 1, mechi yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikawa nimechaguliwa moja kwa moja kuingia timu ya shule, na kipindi hicho form 1 kuingia kwenye timu ya shule ilikuwa ni mchezo.
Kazi kweli.
Form 1 kipindi hicho sio kama sasa hivi. Ilikuwa ni balaa. Form 1 mpaka unacheza au form 1 unaongea na form 4, kipindi hicho ilikuwa sio kitu cha kawaida, lakini niliingia pale moja kwa moja nikawa nimekubalika timu ya shule. Mimi nimesoma Ifunda Secondary na nimemaliza pale mwaka 93 form 4. Kwa hiyo nimecheza UMISETA, nimecheza taifa, kulikuwa na ngazi za kanda, kanda nyanda za juu kusini nimecheza.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yangu yalienda hivyo, na nilipomaliza form 4 moja kwa moja niliporudi kijijini nikawa nacheza ligi za chini, daraja la pili, daraja la tatu, hasa ilikuwa ni daraja la tatu. Nimecheza pale kwa muda wa mwaka mmoja tu. Baadaye nikachukuliwa na Tukuyu Stars. Tukuyu Stars nimekaa pale miaka mitatu, nikaenda wakanichukua Prisons. Prisons nimeenda nimekaa karibia miaka kama miaka 6 7. Na nilipoingia Prisons, bahati nzuri ulipokuwa unaingia unapata na ajira. Kwa hiyo nikawa nimepata ajira pale nikiwa na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao, kuna kina Samson Mwamanda, kina Gerard Hilu, akina Prims Kasonso walikuwepo pale, akina Havintish Abdalla. Kwa kweli ilikuwa ni kikosi ambacho kilikuwa ni kizuri sana, na wote tulikuwa tumepelekwa Kiwira kwa ajili ya mafunzo. Tulienda pale tumekaa karibia miezi 6 tumeenda pale kama kikosi maalum cha wachezaji ambao tulipelekwa ambao tulikuwa tunatakiwa twende tukaingizwe kwenye ajira. Kwa hiyo nimekaa pale miaka 6, na bahati nzuri baada ya kufanya vizuri tulipandishwa vyeo pale. Kwa hiyo mpaka naondoka Prisons mimi nilikuwa ni koplo. Lakini kulikuwa na mazingira ambayo yalitufanya tuweze kuondoka pale, niweze kuondoka pale prison ni kutokana tu na kwamba nilikuwa nikipenda sana soka. Moro United walikuja, tukaongea nao, nikaondoka, pamoja na kwamba kulikuwa na mikwaruzo kwaruzo kuondoka, tukashtakiwa kidogo kupelekwa mahakamani kutokana na kuvunja hizo sheria za kuacha ajira ndani ya mkataba. Lakini bahati nzuri nikawa nimefanikiwa. Moro United nimeenda nimekaa misimu miwili. Nilipomaliza Moro United nikaenda Yanga. Yanga nimekaa kama miaka 4 vile. Pamoja na kwamba kipindi kile kulikuwa na hali sio nzuri, lakini tulihakikisha kabisa kwamba naweza nikaitumikia timu yangu ya Yanga kipindi hicho. Na bahati nzuri ni kwamba alikuja Mwalimu Micho ambaye alikuwa ni kocha mkuu na akanichukua tukaenda St. George Ethiopia.
Okay. Unajua katika vitu ambavyo mtu anaweza akashangaa ni kusikia Ivo Mapunda. Unajua watu wengi sana mtu unapata kujua kwamba mtu fulani ni wa eneo fulani kutokana pengine na jina lako. Mimi mtu akiniambia Ngoda, kwa sababu kidogo Ngoda limekaa, ukienda Iringa utalikuta, ukienda Tanga utalikuta, ukienda Upareni utalikuta. Lakini najua kabisa kwamba huyu ni mtu wa eneo fulani. Ukiambia mtu wa Mapunda anafahamu kabisa kwamba Mapunda lazima atakuwa anatokea Songea, lazima mtu wa Ruvuma tu. Lakini sehemu yako ulioizungumza ya kuchipukia kuelekea kwenye soka hasa la madaraja haya ya chini ilikuwa ni Mbeya.
Yes.
Kwa nini Mbeya na si Ruvuma? Watu pengine wanataka bwana, kwa nini asingeanzia kwa Nalizombe kule chini na nini? Kwa nini Mbeya?
Ni kwamba baba wakati anafanya kazi, unajua zamani walikuwa wanahamishwa mikoa kwenda mikoa, ni tofauti sasa hivi na siku hizi. Baba alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo katika kufanya kazi kwake akawa amehamishiwa mkoa wa Mbeya, Tukuyu. Kwa hiyo maisha yake yote, kazi zake kipindi chote alikuwa amejenga pale, alijenga pale Tukuyu. Kuna sehemu moja inaitwa panaitwa Kisa. Ni eneo la mission, na kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kama mwalimu akifundisha hizi shule za mission. Kwa hiyo akawa amesetwa pale kuanzia mwaka 52, baba yupo kule.
Kwa hiyo hata sisi tumezaliwa kule, tumekulia kule. Kwa hiyo Songea ni kwamba tulikuwa tunaenda kusalimia ndugu. Kwa hiyo ninaposema naenda nyumbani, manake ni pale ambapo mzazi alipokuwa anaishi na ambaye mpaka sasa hivi tumemlaza pale. Kwa hiyo maisha yangu yote, ndio maana hata ninapokusimulia ni Mbeya, manake nimezaliwa pale, nimesoma pale na shughuli nyingine za mpaka na kuwa mtu mzima ziko pale. Kwa hiyo ni historia yangu ambayo inanifanya watu wengi washindwe kuelewa huyu Mapunda inakuwaje anaongelea swala la Mbeya.
Kwa nini akianza kurudi nyuma kuangalia Mapunda anatokea wapi, Tukuyu Stars, huyu Tukuyu Stars kwa nini na kati huyu tunafahamu bombi hii nyumbi hii. Na kitu ambacho pengine ulikuwa ufahamu ni kwamba wakati Ivo anacheza soka huku madaraja ya chini huku, miongoni mwa wachezaji ambao baadaye alikuja kucheza nao timu moja kama kina Shadrack Nsajigwa, walikuwa wanatoroka shule na kuja kumwangalia akisimama langoni na kudaka hivyo. Hii ndio bora kiasi gani huo ambao ulikuwa nao, ama watu hawa walikuwa wako karibu kwako kiasi gani kiasi kwamba, au walikuwa wanavutiwa kiasi gani kiasi cha mpaka kutoroka shule na kuja kuangalia ukiwa unadaka?
Nakumbuka kweli umenikumbusha kitu kwa sababu Shedrack wakati mimi nacheza alikuwa anakuja kuniangalia wakati yeye ni mdogo, anatembea umbali mrefu, tuseme kutoka labda unatoka Gongo la Mboto alafu unaenda Mwenge au unaenda Tegeta. Kwa hiyo kipindi kile kwa kweli sijui nilikuwa na sijui ilikuwaje, lakini nilikuwa na daka sana kiasi kwamba jina langu lilikuwa limekuwa ni kubwa sana hasasa kwa maeneo hasasa kwa ukanda wa Mbeya. Kwa hiyo Shedrack alikuja aliniambia, brother, mimi nilikuwa nakuja wakati nasoma tulikuwa tunatoroka. Shedrack Edo Kumwembe
Brother Edo, Brother Edo, tumeipata hii bwana.
kuna
Kumbe katika watu ambao walikuwa wakitoka umbali mrefu na kwenda kumwangalia Ivo Mapunda, na wewe pia umo. Naam.
Ya, kwa hiyo walikuwa wanasoma shule fulani inaitwa Lutengano Secondary School. Iko huko Tukuyu. Kwa hiyo hizi story alikuwa ananiambia Shedrack, kwa sababu sisi tulikuwa tunakuja na Edo, tunakuja kukuangalia jinsi ambavyo ulikuwa unadaka. Kwa hiyo na bahati nzuri ni kwamba ilifikia kipindi Shedrack tumecheza naye pamoja. Yeye alikuwa akicheza for 4KJ kipindi hicho alikuwa mdogo mdogo, mimi nikiwa Prisons. Kwa hiyo alikuja pale Prisons tukajoin. Kwa hiyo hata wakati mimi natoka kwenda Moro United, mimi ndio nilimconvince kwamba dogo twende pamoja, na aliniambia brother, wewe utakapoenda na mimi nitakuja, tutaenda wote. Kwa hiyo ndio maana uliona safari yetu mimi na Shedrack ilikuwa ni moja, kwa sababu alikuwa akijaribu kujaribu kuniuliza na kumpa mwongozo wa jinsi ambavyo yeye anaweza kafanikiwa katika safari ya soka.
Prison yenu ilikuwa bora sana na ilifikia kipindi mpaka mkapata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Unaweza ukaizungumziaje prison yenu ile ambayo mlikuwa nayo nyinyi, na kiasi gani hasa kumpa mtu picha jinsi gani ambavyo prison yenu ilikuwa bora na kali mno?
Na nisiseme ni Prison tu ilikuwa ni kali, lakini kwa kipindi kile kulikuwa na timu nyingi sana ambazo zilikuwa ni nzuri. Kwanza ni viwango vya wachezaji. Ilikuwa sio Prisons. Ukienda timu nyingine, kwa mfano ukienda Mtibwa ulikuwa unakuta kuna baadhi ya wachezaji akina Monja Liseki walikuwepo pale. Lakini ukienda kwa mfano Majimaji utakuta kuna timu ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo Prisons ni kwamba kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kutufanya sisi tuweze kuwa ni timu bora, kwa sababu katika timu ambazo zilikuwa hazina shida sana, hasasa kwa kuwaweka wachezaji pamoja ni pamoja na Prisons, kwa sababu tulikuwa tunakaa kambini, lakini pia hata selection yake ilikuwa ni nzuri sana. Lakini kile kitendo tu cha kwamba wewe uko Prisons ilikuwa lazima uwe ni mkakamavu. Mazoezi yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni ya nguvu, kwamba unapoenda kupambana watu wajue kabisa kwamba unaenda Prisons.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatoa burudani hasa kwa watu ambao hawakukiona kitu fulani. Chukue mfano mimi baadaye, labda miaka 10 baadaye niko kwingine huko au nimezeeka, mtu akija kuniambia bwana, kipindi chenu nyinyi ile Azam TV yenu watangazaji wa mpira mlikuwaje? Nitaanza kumwambia unajua ile bwana alikuwa mimi, alikuwa Baraka Hudson Mpenja, alikuwa Pascal Kabombe, alikuwa Hashim Ibwe, alikuwa na mzee wetu hivyo. Prison yenu nyinyi, hebu kidogo tuambie prison yenu kama unaikumbuka prison yenu hii ambayo unaizungumza hapa ilikuwa kwa vipi? Ilikuwaje? Ilikuwa ikiundwa na nani na nani?
Ilikuwa inaundwa na majina mengi. Nilikuwepo hasa golini, kulikuwa na ushindani mkubwa sana. Nilikuwepo mimi, Alikuwa anaitwa Dennis Edwin, lakini alikuwepo Amani Simba. Sasa katika hao magolikipa wote watatu kulikuwa na shughuli sana, Ilikuwa inampa shughuli sana mwalimu.
Pevu. Lazima umie kichwa.
Lazima umie kichwa. Lakini kulikuwa kina Gerard Hilu, kulikuwa kina Shedrack Nsajigwa, kulikuwa kina Seka Bugoya, kulikuwa kina Munyu Kasim, kulikuwa kuna Victor Kilowoko, kulikuwa kina Samson Mwamanda, Olaf Mwamlima, kulikuwa kina Havintishi Abdalla, kulikuwa na kina Prince Kasonso.
Hey.
Yani kwa kweli ilikuwa ni prison dume.
Kwa dume.
Kulikuwa na kuna baadhi ya wachezaji wengi wengine ambao majina yametoka, lakini
Na kipara nacho kimeshaanza kuna nini, kwa hiyo lazima kidogo kumbukumbu nyingine zina
kwa hiyo na hata Simba au Yanga walikuwa wakija pale Mbeya walikuwa wanajiandaa, lakini ilikuwa lazima waache point pale.
Walikuwa wanaanza kuifikiria mechi ya Prison tangu wakiwa wanatoka Kariakoo.
Sana sana, kwa sababu kulikuwa na baadhi, kulikuwa na mastriker wako pale. Kulikuwa na striker mmoja alikuwa yani lazima Simba au Yanga lazima wafunge, alikuwa anaitwa John Joseph. Ambaye mpaka sasa hivi yuko pale na historia bado haijavunjwa kwa sababu ilikuwa lazima wafunge Simba Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni prison ambayo mpaka sasa hivi haiwezi kujirudia tena miaka inavyozidi kwenda.
Wewe na mchezaji mwenzako wa kipindi hicho Shadrack Nsajigwa ambaye alianza kuvutiwa na wewe tangu akiwa anasoma shule. Kuna kipindi mlikuwa mnasemwa kwamba bwana hivyo na Nsajigwa wamehujumu timu dhidi ya Simba kule Morogoro. Ilikuwaje? Hebu tupe huu mkasa.
Aisee, huo mkasa bwana. Nakumbuka ni kweli ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, ilikuwa ni Morogoro. Nadhani kipindi kile zilikuwa ni mechi za makundi. Sasa tukawa tumekutana na Simba na Yanga, tulikuwa tumekutana Morogoro. Umeona sasa zile mechi kwa kweli zamani zilikuwa na mambo mengi mengi sana, masuala ya kuchukua chukua sijui rushwa, masuala ya waganga. Kwa hiyo ile mechi tulikuwa tumefungwa, nakumbuka ilikuwa ni 1-0 na ilikuwa ni Ulimboka Mwakingwe ambaye alikuwa amefunga lile goli. Sasa mazingira ya lile goli yalitengenezwa kwamba sisi tumechukua pesa. Ilikuwaje? Ni kwamba wakati tunacheza mimi nilikuwa ni golikipa namba 1, namba 2 alikuwa ni Shedrack Nsajigwa. Kwa hiyo Shedrack Nsajigwa alipopigwa chenga na Ulimboka Mwakingwe, alafu alipokuja kwangu akafunga lile goli, ikaonekana lile goli limekuwa ni jepesi sana. Kwamba umeona kafungwa, kapigwa chenga Shedrack, alafu hivyo goli limempita, goli rahisi sana. Hawa ni marafiki kwanza, hawa lazima watakuwa wamechukua pesa. Kwa hiyo yakatengenezwa mazingira kwamba okay, hivyo na Nsajigwa ni watu marafiki, na goli lilivyofungwa ni kwamba amepigwa chenga Shedrack Nsajigwa, alafu Ivo Mapunda alikuwa golini na goli limeingia. Kwa hiyo moja kwa moja hao watakuwa wamechukua pesa. Kwa hiyo akatengenezwa yale mazingira kwamba sisi tumechukua pesa, lakini ilituletea shida kidogo, pamoja na kwamba yale mambo yaliisha, na ndio mambo yalikuwa mambo ya mpira.
Juu ya hilo, kwa nini Yanga yenu ilikuwa ikionewa sana na Simba wakati wewe na Nsajigwa na wenzako mlipokuwa Yanga? Kwa nini mlikuwa mkutana na Simba mambo yanakuwa magumu kweli kweli na mlikuwa mkionewa?
Nadhani yalikuwa ni mazingira tu. Yalikuwa ni mazingira ambayo kwa kipindi hicho Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na Francis Kifukwe. Na Francis Kifukwe niseme tu alikuwa ni peke yake ambaye Yanga ilikuwa inamtegemea. Kwa hiyo actually tuliishi mazingira fulani ambayo yalikuwa sio mazuri, pamoja kwa tulikuwa na wachezaji wazuri, lakini yale mazingira ya hasasa kwa upande wa pesa yalikuwa akiweza kumwelemea Francis Kifukwe kiasi kwamba ndio tulikuwa tunafanya vizuri, lakini tunapokutana Simba na Yanga basi kulikuwa na mazingira fulani ambayo yalikuwa yakitengenezwa ili kwa sababu unajua mechi za Simba na Yanga ni kwamba lazima uhakikishe timu yako inashinda, wachezaji wako unawapa kile wanachokihitaji. Kwa hiyo Simba walikuwa wako vizuri, Yanga walikuwa hawako vizuri hasasa kwenye upande wa fedha, kiasi kwamba hata kuwa
Kuwapa motisha.
Kuwapa motisha wachezaji ilikuwa ni sio sana tofauti na wenzetu Simba. Na Simba pia walikuwa na timu nzuri. Kujaribu kuangalia kipindi hicho akina Shehan, akina Ulimboka Mwakingwe, kulikuwa wachezaji wengi walikuwa ni wazuri, akina Emmanuel Gabriel. Kwa kweli ilikuwa ni kikosi ambacho ukiingia lazima ujue ni kitu gani kinaenda
Wewe mwenyewe ukikaa pale langoni kabisa unasema he, leo shughuli ipo.
leo kuna kazi. Yeah.
Hivyo miongoni mwa timu mbili za nje ya Tanzania ambazo umecheza ni St George ya Ethiopia pamoja na Gor. Kwa nini hukudumu St George baada ya kwenda?
Hapa ni mazingira tu, lakini niseme tu ni kwamba ni timu tatu. Nilianza Bandari, yes, nilianza St George, Bandari, lakini nikaenda Gor Mahia.
Yes, true.
Na kipindi hicho kwa kweli ilikuwa kwanza kucheza professional pia ilikuwa ni sio kazi ndogo, ni kazi kubwa.
Si kazi ndogo.
Sasa Ethiopia walikuwa na mazingira fulani hivi ya kuweza kutengeneza timu yao ya taifa, hasa hasa kwa upande wa goalkeeping. Kwa hiyo wakaja na sera ya kwamba lazima tuhakikishe vilabu vyetu vinakuwa na magolikipa ambao ni bora. Kwa hiyo ikawa imewekwa tu sheria tu kwamba okay, kutakuwa hakuna tena kuweza kusajili magolikipa wageni. Iliwekwa ni mkakati tu, kama ambavyo sasa hivi hata sisi tunataka kuweka mkakati kwamba hata timu itakaposajili wachezaji hata wawe 20, lakini watakaokuwa wanacheza ni wachezaji watano.
Watakaokuwa kwenye
Na nilimsikia Mheshimiwa Waziri Mwakyembe alikuwa akiongelea hiyo sera kwa msisitizo.
tena kwa msisitizo mkubwa mno.
Kwa hiyo hata wao walikuwa na sera hiyo ili kuweza kutengeneza hasa kwenye upande wa goalkeeping. Kwa hiyo mimi nilikaa pale mwaka mmoja na nakumbuka nilicheza vizuri sana na kiasi kwamba mwaka huo huo tukawa tumechukua ubingwa, lakini mwaka uliofuata baadaye tukawa mkataba wangu ukawa umeisha, ikabidi mimi niweze nirudi na niendelee na safari nyingine.
Ni sehemu ya kwanza ya Sports AM na mgeni wetu leo hii ni Ivo Mapunda. Ivo, katika vitu ambavyo pia watu walikuwa wanajiuliza na kushangaa ni kwamba kutoka St George lakini ukaja ukatumbukia African Lyon huku watu sasa hivyo St George mpaka African Lyon, mbona naona kama tu ni hatua 100 nyuma, ilikuwaje?
Unajua usijaribu kuishi jinsi ambavyo watu wanataka.
Somo hilo.
Hilo ni somo. Usiishi jinsi ambavyo watu wanataka, kwa sababu wanasema kwamba maisha ni plan. Kwa hiyo plan yangu mimi ilikuwa ni kubwa sana. Na hasa watu kwenye soka huwa wanapenda sana shortcut, kwamba anataka moja kwa moja akitoka hapa basi aende sehemu nzuri. Hapana, lakini kumbe kuna njia nyingi za kupita ili uweze kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo nilipotoka St George nilikuja Africa Lyon, na Africa Lyon nakumbuka kipindi hicho ilikuwa sio timu mbaya, kwa sababu alikuwepo Mohamed Dewji ambaye alikuwa ndio mfadhili wa ile timu. Kwa hiyo nilipofika nikakaa naye meza moja tukaongea, nikaona ameweka mpunga mzuri, nikaona wacha nicheze pale. Na kabisa kabisa kuliko hata hizi Simba na Yanga.
Donge lilikuwa linavutia Kwa hiyo ukaona jina si kitu.
Lakini ujue kabisa kwamba Simba na Yanga kwa kipindi hicho unajua zile timu zina itikadi fulani kwamba tayari wakishakubeza huwezi kurudi tena unless otherwise labda ufanye maajabu. Kwa hiyo nilipokuja nikaenda Africa Lyon. Nikacheza Africa Lyon miaka miwili, lakini plan yangu ilikuwa sio kuendelea kucheza hapa Tanzania, ni kwenda kucheza nje. Kwa hiyo nikawa nimefanya mpango kwenda kucheza Kenya. Na Kenya ilikuwa haiwezekani moja kwa moja kutoka Africa Lyon uende ukacheze Gor Mahia au FC Leopard au klabu nyingine. Kwa hiyo nikasema kwamba njia pekee ya mimi kwenda kucheza Kenya lazima nianzie vilabu vya chini ili nikaonyeshe uwezo wangu na baadaye niende nikacheze vilabu vikubwa. Kwa hiyo nimeenda Bandari.
Bure.
Bandari mimi nimeenda bure. Umeona? Na nimeenda bure, walinipa mshahara wa miezi 4 nakumbuka. Sawa, walinipa mshahara wa miezi 4, kitu ambacho ni wachezaji wengi hawawezi kufanya kwa soka ya kwetu hapa Tanzania, kwamba uende sehemu ukacheze bure. Kwa hiyo nilienda pale nikiwa na malengo. Nimeenda pale wakanipa mshahara wangu wa miezi 3, nimeenda nimecheza pale, sikudumu miezi 6 tu. Baada ya kuona ile ligi kwamba mbona ni ligi nyepesi sana na mbona naona magolikipa wengi wa Kenya ni wa kawaida. Kwa hiyo Nilifanya bidii kubwa sana. Nimecheza miezi 6 tu, wakaja Gor Mahia, wakaja FC, wakawa wanapigana vikumbo pale Mombasa pale. Sisi tunamtaka, sisi tunamtaka. Kwa hiyo nilipomaliza miezi 6 nikafanya maongezi na klabu zote mbili, lakini nikaona Gor Mahia waliweka mpunga mzuri, basi nikaenda.
Kwa kiasi kikubwa hivyo ulikuwa unaangalia mchele, yani
Yeah, maisha sasa hivi ni tofauti na zamani.
Kipindi hicho.
Zamani ulikuwa unaipenda rangi nyekundu au ya njano ndio unatakiwa hata wakuwekee pesa. Umeona?
Wakati unakuja wewe ilikuwa hizo zama zimeshaondoka.
Zilikuwa zishaondoka. Kwa hiyo mimi nilienda pale. Sasa yale yalikuwa ni malengo yangu kwamba okay, mimi nitaenda pale nitacheza bure, lakini pesa nitaikuta mahali fulani. Sasa ni kitu ambacho wachezaji wengi wa hapa huwa wanaangalia kwanza pesa kuliko kuangalia kesho yake itakuwaje. Na ni mazingira ambayo yanawatokea wachezaji wengi. Utakuta baadhi ya wachezaji wengine hawataki kwenda kucheza professional tu kwa sababu amepewa hela kidogo. Kwa sababu kitu ambacho unatakiwa ukifanye kwanza kucheza professional ni heshima. Lakini huwezi kujua ya mbele. Nakumbuka hata nilipokuwa prisons, wakati mimi naacha kazi, watu wengi sana walipiga kelele. Wakaniambia, wewe hivyo unaacha kazi kwa nini? Unajua hata ukistaafu kwenye hii kazi bado utaendelea yani hata ukiacha mpira lakini bado utaendelea kufanya kazi.
Lakini
mimi hapana, mimi nilisema kwamba hapana, wacha niendelee.
Inahitaji pengine siku nzima kuwa na kipindi cha kuweza kuelezea mambo mengi sana ambayo umeweza kuyapitia. Lakini kama ingekuwa watu wanataka kukupa jina la utani, kuna kipindi fulani wangekuita Kitaulo kwa sababu ya kitaulo chako kile ulichoamua kununua, na watu wengine wakaanza kuhusisha na vitu vingine kwamba kile kitaulo bwana, bila kile kitaulo hivyo achezi. Ilikuwaje kile kitaulo?
Ni historia ndefu hii. Taulo ilianzia Kenya. Haikuanzia hapa na ilianzia Kenya. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Gor Mahia na Sofapaka. Pale Sofapaka kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa akicheza hapa Tanzania, alikuwa Yanga, alikuwa anaitwa no, nani sijui jina limenitoka kidogo, lakini alikuwa akicheza hapa Tanzania. Sasa alikuwa anajua mazingira ya Bongo kwamba wanapenda penda sana misumari. Kwa hiyo alipokuwa Sofapaka na mimi nilipoenda kule, kwa hiyo nilipokuwa natumia lile taulo kujifuta, kufanya fanya mbwembwe, akajua kabisa yule goalkeeper ametoka Bongo.
Tanzania.
Na Bongo wanapenda sana uchawi. Sasa akawa wanaconvince wenzake waende wakalitoe lile taulo walitupe, kwa sababu Bongo kuna uchawi. Hatufungi kwa sababu Mapunda ametoka Bongo na natumia taulo, kwa hiyo kwenye taulo kuna uchawi, ndio maana hatufungi. Kwa hiyo Kalitoweni.
Kalitoeni lile.
Kwa hiyo wanalitoa, mimi nairudisha, wanalitoa narudisha. Sasa automatically ikaja psychology, nikawa nacheza na psychology yao kwamba kumbe hawa wanaogopa taulo.
Na kwa namna fulani hivi ukawa umefanikiwa. Tukiwa tunapambana na muda hivyo, moja kati ya vitu ambavyo si busara kuviacha kuvizungumza, baada ya kuondoka kwenye mpira ukaja ukakaa ukaanzisha Sports Center, kitu kwa maana ya kituo cha michezo, ukawa unalea vijana pale. Malengo uliojiwekea kituo jinsi kinavyokwenda mpaka sasa hizi, unaona kule ambapo ulidhamiria kwenda?
Yeah, ni kweli naenda kule ambako mimi nadhamiria, na nadhani kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kwamba lazima kile ambacho tunaweza tukawasaidia vijana lazima tukifanye vile vile. Mambo mengi ambayo yanatukwamisha kwamba hatupati support. Hatupati support na tumekuwa na matatizo mengi sana, hasa tunapiga kelele timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Timu yetu ya taifa ipo huku ambako sisi tuna hivi vitu ambavyo tunavifanya, tunawatengeneza watoto. Sasa tunapopata support kutoka either chama cha mpira au serikali kutusupport kwa hawa watoto, nadhani tunaweza tukawa na timu nzuri sana ya taifa. Lakini niseme tu kwamba sisi tunajitahidi, sisi ambao tumeanzisha hizi taasisi binafsi tunajitahidi, na mafanikio ambayo yapo ni kwamba tuna watoto ambao wako talented, tunaendelea kuwajenga. Kwa hiyo rai yetu sisi ambao tuna taasisi za taasisi zetu ni kwamba hebu wajaribu sasa kuangalia. Nadhani tumeona timu yetu ya taifa haifanyi vizuri. Haifanyi vizuri sio tu kwa sababu wachezaji walioko timu ya taifa hawafanyi, yani hawana maandalizi. Ni kwamba ni kweli hawakupata maandalizi, na maandalizi yanatoka Yanatoka chini. Kwa hiyo sisi ambao tuna taasisi kwa kweli tunaomba watu support ili tuwe na timu bora ya taifa. Timu bora ya taifa haiwezi kujengwa leo, inajengwa kabla. Sasa kabla ipo kwetu sisi. Kwa hiyo kituo chetu kina watoto zaidi ya 50 na wanafanya mazoezi kwenda wanarudi, wanakuja mazoezini lakini wanarudi majumbani. Changamoto zipo ni nyingi kama nilivyosema, vifaa vya michezo, lakini pia elimu kwa wazazi kwamba unapomruhusu mtoto wako aende kwenye taasisi akafanya mazoezi, ndivyo unavyoweza kumfungulia maisha yake. Kwa hiyo wazazi walio wengi huwa hawapendi sana kuwaleta watoto wao, wao wamebezi tu kwenye elimu, na ni kutokana tu na kwamba timu yetu ya taifa haifanyi vizuri, basi hata mzazi pia anasema kwa nini mtoto wangu aende akacheze mpira wakati hatuoni mafanikio.
Okay, hongera sana kwa hilo na bila shaka utakuwa umekusikia na support itapatikana. Mimi nina cha kufanya utuagie nacho. Zile milioni 10 zile za ulizoambiwa baadaye uzirudishe na ukagoma.
Kwa kweli unajua wanasema kiendacho kwa mganga
akirudi. Kwa kakaza nazo.
Ni kweli kwa sababu ilikuwa ni kwamba mimi nimeshaongea na kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi wa karibu sana. Akaniambia okay, in advance sisi tunakupa hii kukuhakikishia maisha yako kwenye klabu yetu kwamba mwakani tuko na wewe.
milioni 10
Sawa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiongee na mtu mwingine, kishika uchumba. Kwa hiyo nikapewa ile, lakini baadaye unaambiwa bwana yeye bwana mtu wako labda mtu wako amebadilisha mawazo, useme fanya hataki kukuoa. Sasa aliyebadilisha mawazo ni yule ambaye aliyekupa hiyo pesa. Sasa atakudaije?
Oh.
Haiwezekani. Kwa hiyo wakaniambia bwana turudishie pesa yetu, nikamwambia kwa kweli nashukuru, mimi nitawarudishia lakini sio leo. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba mimi siwezi kuwapa, lakini unasema okay sawa nitakurudishia lakini sio leo. Kwa hiyo mpaka leo sio leo, mpaka siku nyingine.
Okay, hivyo tutajaribu kukukaribisha hapa kuita siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo unajua kuna mengi sana ambayo tumeacha kuyazungumza na Watanzania ama wapenda soka wangependa kuyafahamu kuhusu wewe, lakini kutokana na muda kidogo tulazimika kukomea hapa, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kutoa hiki ambacho umeweza kukitoa siku ya leo. Tumejua vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui, hasa mimi na naamini hata mtazamaji pia kuna vingi ambavyo ulikuwa huvijui kuhusiana na Ivo Mapunda, mlinda mlango huyu wa zamani wa vilabu kadha wa kadha ya hapa Tanzania ikiwemo Simba, Yanga na Azam, lakini pia na vilabu vingine kutoka nje ya Tanzania ikiwemo Bandari, St George pamoja na Gor Mahia za kule nchini Kenya. Hii ni sehemu ya kwanza ya Sports AM. Mimi ni Alwata Ramadhan Goda, nimemaliza hapa na Ivo Mapunda, lakini baadaye ni sehemu ya pili ambayo tutakwenda kuambizana kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Usiondoke. Naam, sina shaka kwamba tunaendelea kuwa pamoja katika Sports AM asubuhi hii ya leo, na baada ya kumaliza segment ya kwanza ama sehemu ya kwanza ambapo tulikuwa na Ivo Mapunda tukizungumza mengi sana kumhusu yeye, mengine nafikiri itakuwa imekufurahisha sana kuweza kuyasikia, lakini pia kuna yale kustaajabisha kwamba kweli ilikuwa hivi, lakini ndivyo ambavyo imekuwa na ndio dhumuni la sehemu ya kwanza ya Sports AM kuhusu kuwa na mtu ambaye amecheza soka na kujua yale ambayo ameweza kuyapitia. Mimi ni Alwata Ramadhan Goda, tunaingia katika sehemu ya pili ambayo sasa ni kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa ufupi tu yale ambayo yameweza kutokea, na miongoni mwayo ni michuano ya mataifa ya Afrika yani AFCON 2019 ambayo inaendelea nchini Misri kwa michezo ya mzunguko wa pili hatua ya makundi, ambapo jana Ijumaa jioni ilichezwa michezo mitatu, na katika mchezo wa mapema kabisa saa 11:30 Tunisia na Mali zilitoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1 katika mchezo uliokuwa mkali na wa kusisimua. Mali ndio walikuwa wa kwanza kupata goli katika dakika ya 60 kupitia kwa Diadie Samassékou, kabla ya Tunisia kusawazisha dakika 10 baadaye kupitia nyota wake anacheza kule Saint Etienne ya Ufaransa, Wahbi Khazri. Kwa matokeo hayo Mali wanaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa kundi E wakiwa na alama 4, huku Tunisia ikiwa ya pili na alama 2 baada ya michezo miwili. Kwenye mchezo wa pili bao pekee la Youssef En-Nesyri Lilitosha kuipeleka Morocco kwenye hatua ya mtoano kwa maana ya 16 bora baada ya kichapo ama kuichapa Ivory Coast kwa bao 1-0, mchezo uliochezwa saa 2 kamili usiku kwa majira ya saa za Afrika ya Mashariki. Lakini mchezo mwingine wa kundi D, Afrika Kusini ilizamisha Namibia kwa bao 1-0, shukrani kwa kazi nzuri ya Bongani Zungu katika dakika ya 68 ya mchezo huo. Morocco sasa inaongoza kundi D ikiwa na alama 6 na kufuatiwa na Ivory Coast na Afrika Kusini zenye alama 3 kila moja, huku Namibia ikiburuza mkia bila alama yoyote. Tuangalie mechi za leo ambapo unakumbuka tu kwamba michuano hii mikubwa kabisa Afrika kwa ngazi za timu za taifa inaonyeshwa mubashara kupitia channel namba 108 ya Azam UTV, na leo michezo mitatu itapigwa mapema kabisa saa 11:30 jioni. Mauritania itakipiga na Angola katika mchezo wa kundi E kabla ya Cameroon kuivaa Ghana majira ya saa 2 usiku, na mchezo wa kufunga dimba kwa siku hii ya leo utawakutanisha Guinea Bissau dhidi ya Benin. Hiyo ni michezo ya hii leo, lakini tuangalie yanayohusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo baada ya Taifa Stars kupoteza mechi ya pili ya AFCON na kuwa timu ya kwanza kuondoshwa katika mashindano hayo, mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji wa timu hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alizungumza na waandishi wa habari jijini Cairo hapo jana, lakini si vibaya tukapata kwa fupi tu kile ambacho alikizungumza Paul Makonda katika mkutano huo na waandishi wa habari.
Ndugu wa Tanzania wenzangu na wapenzi wa mchezo, kwanza nawashukuru sana kwa upendo na support kubwa tulioipatia timu yetu ya Taifa Stars katika mechi yake ya pili kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Kenya. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wachezaji kuanzia captain na timu nzima pamoja na benchi la ufundi kwa namna walivyoonyesha bidii na shauku ya kupata ushindi. Na sisi kama mashabiki tumeona kwa macho yetu ya kwamba hawa Watanzania wenzetu walidhamiria kushinda mechi ya jana. Lakini kama unavyofahamu, mpira ni dakika 90 na ndani ya uwanja chochote kinaweza kutokea. Tumeyapokea matokeo si kama kushindwa, bali kama chachu ya kusonga mbele kama taifa. Na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kuja kushiriki na Watanzania wenzangu kutetea heshima ya taifa letu, lakini kubwa zaidi kutafuta ushindi katika kila mechi tunaocheza. Sote tumeona mechi ya kwanza na mechi ya pili zimekuwa tofauti. Ni matumaini yangu wakienda mechi ya tatu itakuwa tofauti zaidi.
Naam, hiyo ni sehemu tu ya kile ambacho alikizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Paul Makonda baada ya michezo miwili kupoteza kwa Stars, mchezo wa mwisho ama mchezo wa pili tukipoteza kwa majirani zetu Kenya kwa mabao 3-2. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Paul Makonda. Tuelekee katika taarifa za usajili. Ni kipindi cha usajili hiki ambapo klabu ya Yanga imeendelea kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao wa mashindano, na jana Ijumaa jioni ilikamilisha usajili wa nyota wengine wawili wapya. Ni wakina nani hao? Yanga ambayo itashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu huu wa mashindano imekamilisha usajili wa golikipa wa Bandari na timu ya taifa ya Kenya, huyu ni Farouk Shikalo, na beki Kisiki wa Lipuli Vana Palu Hengo na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ali Abdul Karim Mtoni maarufu kama Ali Sonso ambaye sasa ni wanjano. Usajili huo unaifanya Yanga kufikisha wachezaji 12 wapya. Mbali na Mtoni na Shikalo, wachezaji wengine ambao tayari wamesajiliwa na Yanga kwanza ni Mapinduzi Balama, Ali Abdul Aziz Makame, Warundi Isa Bigirimana na Suleiman Mustafa, Patrick Sibomana raia wa Rwanda, Sadney Urikhob raia wa Namibia, Mzambia Maybin Kalengo, beki Mgana Lamine Moro na Juma Balinya kutoka Uganda. Tukiachana na hiyo ya wananchi Young Africans, klabu ya Azam FC nayo hapo jana ilikamilisha usajili wa nyota raia wa Burundi Suleiman Ndikumana kwa mkataba wa mwaka mmoja. Nakumbuka kwamba Ndikumana aliwahi kuchezea Simba miaka ya nyuma, amejiunga na Azam akitokea Al Adal ya Saudi Arabia.
Hiyo ni taarifa ya usajili kuhusiana na mabingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC, na tuelekea kunako taarifa za Copa America kule. Lakini sasa tuhamie katika sehemu ya tatu ambayo tunakuwa na mjadala. Tuna mjadala gani leo hii? Mjadala leo hii, moja kati ya vitu ambavyo tutakwenda kujadili ni kuhusiana na AFCON ambayo inaendelea kule nchini Misri, lakini pia ikionyeshwa mubashara kupitia channel namba 108 Azam UTV. Na kikubwa ambacho tutakwenda kukiangalia hapa ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, baada ya michezo miwili kupoteza na kupoteza kabisa matumaini ya kusonga mbele katika michuano hii inaendelea kule nchini Misri. Kwa hapa niwakaribishe sasa kuwaita wageni ina kidogo kigugumizi. Yani namhitaji mgeni Anwar Mkama, Bumbuli namhitaji mgeni Wajina Ramadhani Mbwaduke namhitaji mgeni. Inanipa kidogo ukakasi kuwaita wageni. Lakini anyway, ni wageni kwa sababu mimi ni mwenyeji kwenye hili. Karibuni sana.
Asante sana.
Jumamosi imekuwaje wazee?
Ah, safi.
Mbona kama ina ubaridi hivi?
Ah, siku zote asubuhi kuna baridi.
Au ni
Si unajua kuna kabaridi baridi fulani hivi asubuhi.
Kipupwe.
Lakini safi Hali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Ni kipindi cha kipupwe hiki. Kwa hiyo
Haya, kama ni kweli kwa sababu ya baridi ya kipindi hiki cha kipupwe au ni kutokana na ulunga. Bana, vyote ni vya baridi hivyo.
Vyote vya baridi.
Vyote vya baridi hivyo. Bana, pengine Anwar tuanzie hapa.
Naam.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, michezo miwili imepoteza na tunafahamu kwamba sasa itatuia tu kurudi na kuweza kutafuta ama kujichanga tena kwa miaka miwili ijayo. Kwa ulivyoona wewe mwenyewe tangu kufuzu mpaka jinsi ambavyo tumeingia katika mashindano kwa michezo miwili ya kwanza. Kwanza tulikuwa na mashindano ya namna gani kwa mechi mbili peke yake tulizocheza?
Naam. Kusema kweli tumeshiriki katika michuano hii miaka 39, si miaka michache, umri wa mtu mzima na familia yake. Sasa hivi ndio tunaenda kushiriki, na jinsi tulivyoingia katika michuano hii unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa haipo katika michuano ya ushindani ya kimataifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo uliangalia kabisa kuna mambo mengi ambayo makosa tulikuwa tunayafanya, na ukiangalia mechi ya Senegal, lakini ukiangalia katika mechi iliyofuata ya Kenya, unaona kabisa kama kuna vitu ambavyo vimeongezeka na tumezidi kujiamini. Si tu kwamba tulicheza na Kenya, hapana, lakini kwamba wachezaji pia wameanza kujiamini. Mwanzoni inawezekana ugeni wa michuano ya AFCON miaka 39, afu ukifikiria nyumbani kwamba tunaenda rekodi zile za wachezaji mwanguli kina Juma Pondamali Mensah, lakini pia wengine waliocheza katika mwaka 80 kina Taso Mukebezi. Unajua vile vitu wachezaji walikuwa na vitu vingi sana. Pia tunacheza na Senegal ambayo walishagushia kutufunga huko nyuma, lakini walivyocheza mechi ya Kenya wamejitahidi. Watu tunajaribu kusahau kwamba
Ni kutokana na kujitahidi kwenye mechi ya Kenya, ni kutokana na ujirani na kuwajua sana.
Unajua tumejitahidi kwa sababu ya mechi ya Kenya, kwa sababu ule AFCON ulitoka kwamba hii si michuano hii tunacheza kama wenzetu wanavyocheza. Lakini la pili ni kama sio CECAFA, lakini kwamba wenzetu wamecheza, tumewaona Uganda, tumewaona wenzetu wa Burundi, na sisi kwa nini tusicheze tuonekane? Kwa hiyo wachezaji wamecheza, lakini kitu kikubwa ni kwamba unajua watu tumesahau kwamba sisi nia yetu ilikuwa kubwa zaidi kushiriki fainali za AFCON. Sisi sio kwamba kipaumbele chetu kilikuwa ni kufuzu kuingia katika hatua inayofuata. Lakini tunarudi nyuma pia hata katika tafsiri hiyo ni kwamba je, sasa performance ama uwezo tulioonyesha unaridhisha? Hicho ni kitu ambacho sasa ndio kinabidi tukijadili, tukiangalia. Lakini kikubwa zaidi mimi naichukulia hii ni michuano ambayo ni ya kujifunza. Wenzetu Uganda ambao walifika fainali mwaka 78 walicheza fainali za mwaka 2017 na hawakuondoka na point. Kama nakumbuka bila shaka hawakuondoka na point.
Ndio.
Sasa wamerudi katika michuano hii, wamevuna ushindi na wana pointi. Sasa tunazungumza Uganda ambayo tayari mimi binafsi naona wamesha qualify, wameshafuzu kuingia hatua ya. Kwa hiyo ni kujifunza, tusikate tamaa. Unajua kuna mambo ambayo yanaongelewa, yanazungumzwa na kukatishana tamaa. Kikosi chetu ukiangalia wachezaji ambao hawatakuwepo katika fainali za mwaka 2021 ni wawili ama watatu tu. Wote wale tukimpata kocha mzuri ama akiendelea Munike ni wale wale ambao watacheza katika fainali za mwaka 2021. Kwa hiyo bado mimi naona tuko vizuri Ngoda.
Okay, kuna uwezekano kwamba Bumbuli tungeanza na Kenya kwa mechi ya kwanza, ule AFCON ambao alikuwa anazungumza Anuari kwamba ungetutoka mapema, kwamba tumeanza na timu ambayo sasa hawa ni Kenya. Kuanza na Senegal kumetuathiri kiasi gani? Kwamba mchezo ulikuwa ni mkubwa na mashindano yalikuwa ni makubwa, kwa vikubwa na vikubwa mambo yakawa mazito.
hapana. Hata kama tungeanza na Kenya ingekuwa vile vile, kwa sababu tungecheza na Kenya lakini tunawawaza majianti wawili ambao wanatusubiri, Senegal na Algeria.
Senegal na Algeria.
Na hicho ndo ambacho Nadhani kimetuathiri kuanzia saikolojia ya siku ya kupangwa makundi mpaka saikolojia ya uwanjani. Kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho na Algeria tulifungwa 7, unakumbuka? Mechi ya mwisho na Senegal tulitoa sare CCM Kirumba.
Hapo mwanzo.
Na kabla ya ile tulifungwa 4-0, sio 4-1, tunasema 4-1, 4-0.
4 4 4 0, 4 bila, 4 bila.
Nakumbuka ilianziaga ni 4 o'clock tulikuwa tunazungumzia kutoka. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo hofu tangu makundi yalivyopangwa. Kwa hiyo kuanza na Kenya isingesaidia hata kama tungejiamini kucheza na Kenya, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba kuna hawa wawili ambao tayari wanakuwa wanatupa vipigo vikubwa. Na ukiangalia sidhani kama kulikuwa kuna improvement kubwa sana kutoka mechi ya kwanza kuja mechi ya pili tuliocheza. Hakukuwa na improvement kubwa sana kwenye timu ya taifa kwa sababu mazingira ya tunavyocheza na Kenya na Uganda ni mazingira ambayo tunajikuta kama tuko Dar es Salaam au tuko Nairobi ambapo tunafahamiana. Na ndicho kilichotokea. Na kama umeangalia vizuri, kilichotuumiza ni kwamba yule bwana professional magoli yake anayoyafungaga kwenye mechi zote. Ukiangalia mechi za kufuzu ndo magoli yake yule Olunga ndo magoli yake yale.
Olunga.
Na amefunga magoli yale yale. Of course. Sasa ni mtu ambaye nadhani alikuwa anatujua na anajua udhaifu wa mabeki wetu. Kama ukizunguka beki naye anazunguka, anakaa mbele yako. Kwa hiyo jamaa anajua nikizunguka tu hapa niko na yondani napiga. Kwa hiyo ndo kilichotokea. Na wengi walikuwa wanazungumza kwamba ni michuano ambayo tunakwenda kujifunza, tunakwenda kupata uzoefu na nini. Lakini mimi kwa binafsi nikawa sifikiri kama tunakwenda kupata uzoefu. Tunakwenda kushiriki, tumefuzu, tunakwenda kushiriki, tushinde. Ingawa ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba hatuwezi kuondoka na pointi kwenye hii michuano. Watu wamekwisha sema mapema kabisa kwamba kuondoka na pointi kwenye kundi hili ni ngumu kwa sababu tunakwenda kujifunza, tumwachie kocha, wachezaji wetu wapate uzoefu na vitu kama hivyo. Na kwa bahati mbaya sana sisi hatuna golden generation. Hatuna. Na michuano hii yote ya AFCON ukiangalia vile vizazi vya dhahabu timu zote vilishaondoka. Kwa wapo tu wachezaji ambao wana talent zao wako sehemu mbalimbali, lakini sio vile kwamba hawa wana kizazi cha dhahabu ndo kizazi chao kikali. Hakuna. Kwa sisi ambao tulikuwa tunakwenda kwa mara ya kwanza pengine tungeenda na kizazi cha dhahabu ambacho sema hiki ni kizazi chetu cha dhahabu kwamba ndo kinaanza. Lakini bahati mbaya tumekwenda na watu ambao ni wa kawaida, alafu tunategemea hawa hawa mwakani waongeze kidogo 2021 tuwe nao tena baadhi yao kwenye kikosi. Kwa mimi nafikiri hata tungeanza na nani kwenye hili kundi, bado wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamecheza na kwa namna ambavyo kocha bado alikuwa anajaribisha kikosi, unajua kwamba paka anaondoka tunakwenda kule, tumekaa wiki mbili, wiki moja kabla ya mashindano, kocha hakuwa na first 11 ya kusema kwamba hii ni first 11 yangu itakayokuwa inaanza kila siku, kwa sababu tunaona wale wachezaji ambao sisi tungetamani wawe first 11, yeye bado anawaweka bench na wakiingia wanafanya vitu vizuri sana. Kwa hapo tunaona weakness ipo bado.
Okay. Mwaruke, katika vitu ambavyo tumezungumza Anuari pamoja na Bumbuli ni kwamba tumekwenda kule kwa ajili ya kujifunza. Sasa anajifunza siku zote anataka afanikiwe kwenye kujifunza kwake. Kwa wewe unavyoona kwamba tumejifunza na hilo funzo kweli tumelipata kiasi kwamba kama endapo baadaye unakuja mtihani kuhusiana na kile ambacho tumejifunza Misri, kuna uwezekano tukafaulu?
Wametumia neno kujifunza, lakini mimi sikubaliana nalo sana. Tumeenda kushindana lakini bahati mbaya tu ni kwamba mchezo wa soka makarata unaficha hivi.
kidogo,
Vitu viko wazi.
Ndio.
Na watu sometimes tunakosea. Kwa mfano, unajua kabisa Tanzania timu ya pili kwa ukibonde, yani kwa maana underdog kwenye AFCON hii, mechi yake inacheza ya kwanza na timu namba 1 Afrika kwa ubora.
Senegal.
Yani wale Senegal ukiondoa rangi yao ya ngozi, kwa sababu tuna tendency ya kuamini wazungu wame advance sana kwenye soka.
Ndio.
Wale wote ni design ya Wayne Rooney, timu nzima. Angalia kikosi chao chote pale. Kuna Inter Milan, kuna Rennes, kuna mshindi wa Champions League Ulaya Sadio Mane, kuna yani timu nzima wale ni weupe kwa maana ya soka kwenye advanced level. Tunacheza na Tanzania. Soka haina, yani maandalizi yanaonekana kabisa mapema yani kwa modern football. Kwa hiyo ni Daudi na Goliati ambacho Tanzania kwa mfano tungeshinda ingekuwa mtikisiko wa dunia nzima katika Football fraternity. Yani kitu ambacho
Moja kati ya mifano ambayo tulikuwa kwenye kujifunza uandishi wa habari, unaambiwa kinachotengeneza story, unaambiwa yani mtu akimng'ata mbwa ni story, lakini mbwa akimng'ata mtu sio story.
yes. Yes, yeah.
Kwa hiyo sisi kumfunga Senegal ingekuwa ni bonge moja la story.
There you are.
Yaani kama ilivyokuwa Senegal ilivyomfunga Ufaransa.
Yani yes.
Yeah.
World Cup ile ya.
Unaona? Kwa hiyo kile kilichotokea sana sana Tanzania, kwa wanaojua mtiririko wa soka katika siku za karibuni na ranking za FIFA na nini, Tanzania wanasifiwa kwa concede only 2 goals against Senegal. Senegal yani timu kubwa mno kwa mwezi huu tunaozungumza, kwa kiwango cha sasa cha soka duniani ni 22. Tanzania ni ya 137, I mean 132. Tofauti ghafi kati ya timu hizi mbili wakati wanakutana, kwa maana viwango vya FIFA lazima tuviheshimu, maana vile sio vya kukurupuka. Ni nchi 109, yani naanza Senegal alafu unahesabu nchi 109 alafu ndio unaikuta Tanzania. Yaani katikati hapa kuna nchi 109 unaikuta Tanzania. Sasa ndio zinakutana hizi, alafu inafungwa 2-2. Serious, sijui ujasiri tunatoa wapi? Tunalaumu kwa nini wamefungwa 2-2, wamecheza vibaya. Sana sana mimi ni za kuwasifia kwa sababu kwa mazingira kwenye hesabu za kwenye karatasi minimum tutakuwa tupigwa walau 5, goli 5, lakini tunafungwa goli 2. Lakini katika mechi dhidi ya Kenya, mechi dhidi ya Kenya sasa tunaweza kusema kwa mujibu wa viwango hivyo wenzetu, kwa sababu sisi kwa Afrika wakati tunacheza na Kenya pale, sisi ni timu ya 26 Afrika, Kenya ni timu ya 23. Unaona?
Tumekaribiana hapo.
Yeah.
Hata kwenye treni hatukai mabewa tofauti.
No, sorry, sisi timu ya 32 hivi, alafu wao timu ya 23, sio mbali sana.
Pamoja na hayo bado tuko bewa moja.
Lakini tukienda kwenye viwango sasa uwanjani professional, Stars wamecheza vizuri siku ile.
Sana.
Kwa mfano kipimo possession, sisi tumepossess asilimia 52, wao 48. Vipimo sahihi pia, unafikaje golini, una attempt vipi kufunga? Sisi tumeattempt 6 shots on target. Kenya wamepiga 9. Kwa maana kwa lugha nyingine mechi ile ilikuwa ni ya kufunguka na wote wanajua, kwa sababu katika grupu lile Kenya wanaamini bila kushinda dhidi ya Tanzania mechi zilizobaki hizi mtihani, na sisi tunaamini hivyo. Sio mechi ya kupaki basi, ni ya kufunguka. Kufunguka kuna 50-50 of kuwin au kufungwa. Sisi tumejiachia kwa sababu hatuna mechi nyingine zaidi ya ile. Wote tunajua Tanzania wote na tunataka wacheze vile ndivyo walivyocheza. Maana yake tumemiliki asilimia 52, tumepiga shots 9. Sio hilo tu, tumefunga goli 2, wao wamefunga goli 3. Shots off, wao wamepiga 4, sisi 3. Kwa hiyo unaweza kuangalia overall, na sio hilo tu, ukiangalia uwanjani ile work rate, kila mchezaji anajituma mwanzo mwisho. Sijui watu tunalaumu tunatoa wapi. Labda sasa kuna tuja sasa kwenye element ile ya kujifunza. Ndio maana mwanzo nilisema napinga, lakini kidogo kidogo nakubali. Kuna vitu tunajifunza baada ya miaka 39, yani kama miguu kama taifa ni kama mnakutu vile.
Kwamba ni kujifunza.
Au Uganda amekumbushia hapo Anuari. Tangu mwaka 78, miaka 41 imepita ndio amepata ushindi wa kwanza.
Tangu 78 hiyo walioshiriki wakaingia finali ndio wakaja kuingia 2017.
Miaka 41 imepita ndio amepata ushindi wa kwanza. Ile michuano sio kama CECAFA, sio michuano midogo, ni michuano mikubwa sana, ni level za kimataifa, ndio level namba 1 kwa Afrika. Baada pale ndio Champions League yetu. Sasa katika mechi ile kuna mambo ya kujifunza. Kwa mfano kwenye backline, kanuni namba 1 ya beki, kwa mfano kwenye kucheza crosses, kitu cha kwanza lazima u anticipate mpira unakujaje na wewe wa kwanza kuwahi kwenda ku clear. Cha pili, ukisha clear muondoke mapema kwa ajili ya kunufaika na advantage za offside.
Offside.
Umeona? Lakini kwa kipa pia, modern goalkeepers Ivo Mapunda atakuwa anajua vizuri, uliotoka kuongea naye hapa legendary gwiji, ni kwamba kipa hatakiwi kuchomoka kufuata mpira wa crosses ambao hana uhakika wa asilimia 100 kuupata.
Hana uhakika nao kwamba atakwenda kuugusa.
Umeona? Lakini akiufikia sasa, kwa modern football unatakiwa sana sana ni kuokoa. Ile kudaka kama nyani siku hizi it's not there. Ndio maana makipa De Gea, makipa Manuel Neuer, Ter Stegen, Ederson.
Wanachofanya ni goalkeeping, yani kuzuia mpira usiingie wavuni.
Yes. Yes. Na makocha wa kisasa wanataka zaidi upunch kwa sababu unasaidia timu kupata counter.
Yeah.
Alafu kudaka kuna yani probability ya kufanya makosa, na kwa sababu ukiudaka ukipata vizuri ni vizuri sana, ndio jambo namba 1. Lakini ukidondoka tu umesababisha tatizo. Kipa wetu ambaye si mlaumu sana kwa sababu hizo 9 shots on target tumefungwa goli 3, manake 6 kaziokoa.
Yeah. Sita kadaka. Na ndio kipa anaongoza kwa saves mpaka hivi sasa.
Yes. Lakini katika kufanya kwake vizuri huko huko siku hiyo, goli kwa mfano alofunga Olunga, kenda katika hii very basic principle ya golikipa, ameuendea mpira ambao ni wa cross, halafu sija alitaka kudaka, matokeo yake unadondoka chini, tunakuja kufungwa kirahisi. Kwa kipa wa kaliba yake, kwa kipa wa level yake, maamuzi sahihi pengine ingekuwa ni kupunch, Au kutip utoke nje whatever, lakini kile kilichofanya afu unadondoka chini, lile ni suicidal, kwa sababu kipa hatakiwi kufanya vile, unaenda pale kwa 100%. Goli lingine la pili alofunga Ouma, eh?
Alifunga Ouma.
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 Ouma. Free header. Sasa mabeki walikuwa wanajipangaje? Kwa sababu kuna marking, lakini pia kuna kuona mpira unakuja. Yaani hataki kuwa mchezaji huru katika eneo lenu anafunga free. Yale ni makosa ya wazi kabisa ya mabeki. Hamna specific ya kusema fulani, lakini ndio vitu vya kujifunza. La tatu, unaliona kabisa movement inapokwenda. Yaani walau kuna kitu wanaita nani, wanaita technical fouls. Hata kwa kuvuta jezi mtu ili kusudi watu wajipange, unapata kadi ya njano.
One for the team. Hata ukipewa kadi ya njano, unajua it's one for the team.
Yes, unashika hata kiuno, lakini anatoka anaenda. Haya ndo ambayo tunasema sasa ya kujifunza. Na hakika hata mechi ya kwanza ukiangalia na ya Kenya kuna vitu tulijifunza kutoka mechi ya kwanza. Na michuano ndivyo ilivyo, huwa zina progress. Hata hizi timu zinazochukua ubingwa zifuatilie. Game ya kwanza inakuwa tofauti na ya pili, ya pili na ya tatu. Naamini hata mechi dhidi ya Algeria kuna some improvements tutaziona. Kwa hiyo kujifunza namna yetu kama taifa, kuimarisha namna gani kuimarisha defense iwe solid, makipa wapewe technicalities. Manula ana kipaji cha kudaka, lakini leo hii concentration ni kuokoa. Kwa hiyo apewe hizo basics zitatusaidia. Timu imefanya vizuri.
Lakini labda kidogo ukiangalia Ngoda, Rama amezungumza kujifunza ni ya msingi kweli ndani ya uwanja. Mimi naangalia pia kujifunza mingine kwa upande, unajua sisi pia tunaangalia, tunatathmini mpira. Ukiangalia kuna mengi pia kujifunza kwa upande pia hata wa kocha, lakini pia hata masuala ya kiutawala ambayo yapo, namna ya kuiandaa timu inatakiwa ikae vipi katika kambi. Kuna vitu vya kuruhusu na kuna vitu vya kutokuruhusu vifanyike katika kambi. Sasa nadhani katika timu ambayo hatupo Misri, lakini pengine katika timu ambazo ukitaja tano ambazo inawezekana katika kambi yake kulikuwa kuna mshike mshike, ingia toka nyingi, inawezekana pia kambi ya Tanzania itakuwepo. Na unajua hivi vitu ukiviangalia inabidi tuviangalie kwa jicho pana. Unapoiandaa timu katika mashindano kama haya, baada ya miaka 39 kila mtu alikuwa na hamasa kwamba lazima tukaongeze kitu. Lakini nani ambaye alikuwa ana control kwamba huyu anapaswa kuwepo hapa, kitu gani kiongelewe, nani anapaswa kuongea. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo pengine mimi nimeliona, na hilo usipoliangalia vizuri unaweza ukaiweka timu ndani ya shinikizo. Nakumbuka kuna wakati Joachim Low, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani, na kwanza katika watu ambao wana nidhamu sana ya kuiangalia kambi ya timu ya taifa inatakiwa ikae vipi na Ujerumani. Siku zote kambi yao huwa wanaiweka mbali sana, na kuna wakati kama Brazil walikataa kabisa sehemu ambayo ilikuwa na Brazil, wakasema sisi tunaenda kijijini kabisa. Kwa sababu gani? Hawataki wachezaji wao waingiliwe na masuala ambayo si ya kimpira. Nyinyi wengine tuongee, lakini basi huku kwingine pawe taratibu. Haya, tukiacha hilo katika la maandalizi ya kambi, lakini pia kitu kingine ambacho nakiona ni swala la mwalimu pia. Mwalimu unajua huyu alichukua kombe la vijana la under 17, Anajifunza kufundisha timu za wakubwa.
Yes, yeah.
Unajua wenzetu wamekuja kutafuta CV huku. Sasa ukiangalia kuna mengine ambayo unamuona Amunike kidogo kuna makosa anafanya. Ukiachilia mbali kwenye swala la uchaguzi wa timu, labda pengine watu wanasema amefanya makosa, hiyo mimi sina uhakika nalo, siwezi kulizungumzia. Lakini kwa mimi naangalia swala la mbinu. Angalia Sebastian Migne, kocha wa timu ya taifa ya Kenya.
Kenya.
Tanzania wanaongoza goli moja, alichofanya amefanya sabu ya mapema kabisa katika kipindi cha kwanza.
Yeah, watu wakaanza kushangaa.
Amemtoa Kahata, anamuingiza John Avire. Na anabadilisha mfumo kwamba sasa hivi naenda wide kwa sababu nimeona hawa Tanzania si wazuri sana katika cross, katika set pieces. Na kitu alichofanya ametuumiza. Angalia baadaye anakuja kumuinua Omondi kwa sababu alishagundua kwamba anahitaji tena Timbe apate tena winga mwingine mwenye spidi, Mwenye kasi.
Kasi.
Na Omondi ameingia, Omondi amempiga chenga, bila shaka ni Gadiel Michael. Tulikuwa tunaangalia mpira hapa anasema hii chenga kizamani, na kweli ni chenga zile za kizamani za kina Makunda pengine.
Unapiga huko,
Unapiga huko na unaikutia huko. Lakini kwa hiyo nadhani Amunike pia anakaa anajifunza. Amezungumza hapa Bumbuli kwamba ni swala pia kocha pia alikuwa kama ana first 11, hilo inawezekana kwa sababu kama unaangalia kama kuna mchezaji ulimtumia dakika 90 katika takriban dakika 70, nani namzungumza Feitoto, katika mechi inayokuja hata sabu haingii. Kwa hiyo unaona kabisa kocha kwamba alikuwa nadhani alikuwa alipata shida kwamba huyu hakuperform vizuri. Sasa inawezekana ni kocha katika hilo ama pengine viwango vya wachezaji wetu havitabiriki katika kadiri siku zinavyozidi kwenda. Vinapanda na kushuka. Kwa hiyo mimi nikiangalia ni kwamba hayo mambo ni ya msingi sana ya kocha, lakini pia maandalizi ya kambi. Kambi ya Tanzania lazima tukubali ilikuwa inaingia toka nyingi ambazo zinaweza zikaweka wachezaji pia katika shinikizo. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kusema kweli si vizuri.
Na pamoja na haya yote mimi nafikiri kuna kama kuna kujifunza basi serikali pia ya Tanzania inabidi ijifunze pia, kwa sababu timu ya taifa sio ya shirikisho. Timu ya taifa ni ya serikali, inachukua na bendera ya taifa, ile ni ya serikali. Kwa Namna gani serikali inajitoa katika kuhakikisha timu inapata maandalizi mazuri. Serikali yetu imekuwa na uoga sana kuweka pesa pale kwa sababu ya tunajua wenyewe ule upigaji unaokuwepo kwenye uongozi wa soka kwa miaka yote, yani hela ikiwekwa watu mara kumetokea hiki mara kumetokea hiki, zile rabsha rabsha. Kwa hiyo nadhani serikali iache uoga, iimarishe system zake, iwekeze pesa pale kwamba hii timu ya taifa ni ya serikali, serikali iweke pesa. Yani na sasa tunajifunza mambo mengi. Kwa hiyo nadhani hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko kule, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo kule, mwenyekiti wa kamati ya hamasa. Nadhani wabunge wameenda kule, wamekuja wametoa maoni yao, na yeye aje atoe maoni yake. Isiwe siasa ila iwe serikali. Yani isiwe kisiasa, lakini ifanyike kwa maana kwamba sasa serikali inaihudumia timu ya taifa, sio kisiasa wala sio kwa kuhamasisha, kwa maana ya kuhudumia kama zinavyofanya Ghana, kwamba inapofika swala la timu ya taifa hata bajeti ya Wizara ya Michezo inaizungumzia timu ya taifa. Tuna michuano mitatu, serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha timu ya taifa inakwenda huko isipate mazabezabe barabarani, watu wasilale kwenye uwanja wa ndege kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. Yaani kwenye bajeti ya serikali, kwenye bajeti ya wizara inakuwepo. Sisi kwa miaka mingi inapita serikali inazungumzwa pale bajeti, husikia hata kinachozungumzwa kuhusu soka. Kuzungumzwa tu michezo general. Sawa. Au hata timu za taifa hizi za cricket, sijui timu ya taifa ya tennis ambazo zinafanya vizuri, wachezaji wa gofu hao wanaokwenda kucheza nje wanafanya vizuri sana, lakini huwasikii kama serikali imefanya kitu, yani kwamba hawa ni mabalozi wa taifa. Kwa hiyo nadhani tunajifunza, na wakati tunajifunza basi na serikali nayo naamini inajifunza namna ya treatment ya timu ya taifa kwenye michuano mikubwa kama hii.
Okay, tumeangalia kwa kiasi kubwa sana kuhusiana na kile ambacho timu ya taifa ya Tanzania tumekutana nacho katika michuano ya AFCON na kile ambacho pengine watu walikuwa wakitarajia, kwa sababu matarajio siku zote ndio ambayo yanatengeneza utakwenda kuanguka kiasi gani, yani kuwa disappointed kiasi gani kwa baada ya kile ambacho kimetokea. Tuangalie mashindano ya AFCON yenyewe kwa ujumla wake hivi sasa. Rama, ni vitu gani na gani ambavyo unaweza kusema vimetufanya ama vimefanya watu wakae midomo wazi, yani kwamba hivi kumekuwa kuna surprise nyingi sana kwenye mashindano kama haya. Kipi kimekuwa surprise kubwa sana kwako kwenye hii michuano mpaka hivi sasa ikiwa tunaelekea katika kumaliza maliza hatua ya makundi?
Kubwa kwa mfano mimi naliona ni team organization. Yani kuna improvement kubwa sana kwa timu karibu zote mpaka hizi zinazofungwa hizi, tunazungumza Tanzania, Burundi, Madagascar. Hii ni kubwa sana, yani kuonyesha kwamba tume move as a continent katika uchezaji soka, tunakwenda kwenye modern football ambapo ni teamwork zaidi na sio individuals. Kwa sababu nikitolea mfano mechi ya Senegal dhidi ya Algeria, kama ningekuwa enzi za kuangalia individuals, tulitaraji Sadio Mane miongoni mwa stars.
Sana.
Unaona, eh? Tulitaraji mechi ya Misri against ile mechi ya kwanza ile dhidi ya
Zimbabwe.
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 Salah angefunga hat-trick.
Salah ambaye anatikisa Ulaya nzima, tulitaraji afunike sana siku ile, lakini
Au hata katika mechi ya Tanzania na Kenya pengine ungetaraji Victor Wanyama angekichafua mno.
Victor Wanyama Vitu vya ajabu. Umeona, eh? Tulitaraji Mbwana Samatta vuruge mno, maana amebulldoze Ubelgiji ligi ile for the first time. Yani ikabebesha timu ya Genk ubingwa wa Ubelgiji. Yeye ndo top scorer. Tulitaraji wanyanyase mno kina Owino, kina Ouma, umeona, eh? Kina Abud,
Ochieng.
Kina Abud Omar.
kina Mohamed, wale watu wadogo sana kulinganisha na Samatta. Lakini kwa sababu ya discipline na total organization katika timu zetu hizi, Salah alizuiwa siku ile na Zimbabwe bila kuvutwa jezi, bila kukwatuliwa, hamna aliyepata kadi kwake. Lakini alifunikwa kabisa. Kwa maana ipi? Anafuatwa. Ona watu walivyokuwa disciplined, very tactical. Mtu wa kwanza anampiga chenga, mtu wa pili anachukua mpira. Hata akifanikiwa kupiga pasi haifiki anakotaka. Huo ni mfano tu, lakini yalimkuta hayo Sadio Mane, spidi zake zile anavyokimbiza. Hili ndio kubwa kwangu mimi nimejifunza. Hata hiyo Tanzania tunasema tu kwa sababu kama wanavyosema matarajio yetu makubwa mno, lakini hatuendi kwenye uhalisia. Tanzania kufungwa na Senegal hii 2-0, kweli tunapiga kile nchi nzima, timu icheza vibaya, kocha anatuzingua, kocha ambaye ndo baada ya miaka 39 akatupeleka kule. Unaona? Tunacheza na Kenya, timu watu wanajituma mwanzo mwisho. Umeona? Lakini kubwa zaidi nimezitaja hizo, lakini hata ukiangalia Namibia jana wamefungwa 1-0.
Unaona kabisa wanazidiwa vitu vichache vichache vya kiufundi, kwa sababu South Africa is big kwa sababu katika ligi maarufu kubwa duniani 10, South Africa uiache imo
Ya Afrika Kusini. Tena yenye thamani kubwa mno.
sana, umeona. Lakini Namibia jana waliwasumbua kweli kweli, kuna vitu vidogo vidogo vinawashinda, wamepiga shoti moja tu pamoja na kucheza mpira muda mwingi tu. Ukiangalia nimetaja mifano mingi, lakini kwa ufupi kuna improvement. Matarajio yangu mimi hata wawakilishi wetu pengine kwenye World Cup ijayo, kwa kuangalia michuano hii naona tutawa challenge zaidi kuliko katika michuano iliyopita ya World Cup. Hilo ndio kubwa pia ambalo naweza kusema.
Bumbuli, kwa jinsi ambavyo makundi jinsi yalivyo, kitu ambacho si cha kushangaza ni kuona kundi A Misri akiwa anaongoza, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba baada ya miaka 41 tangu mwaka 78 Uganda kufungwa na Ghana katika fainali na kwa kumaliza nafasi ya pili, wamekuja kuingia tena kwenye mashindano 2017 wakatoka patupu, wakaishia hatua ya makundi. Wamekuja mwaka huu Uganda, hawa ndio Uganda ambao wamefungwa na Tanzania pekee kwenye mchakato wa kufuzu, kwa maana kwenye qualifications. Wameingia kwenye mashindano hivi sasa tunapozungumza wana alama 4, na ni miongoni mwa timu ambazo kwa asilimia kubwa zimeshaingia katika hatua ya 16 bora. Imekuwa ni kitu cha kushangaza kwa wewe kwa Uganda kufanya hiki ambacho wamekifanya kwenye AFCON mwaka huu?
Hapana, mimi kwenye mimi mwandishi wa habari. Kwenye uandishi wa habari kuna ile tunasema ile wow factor. Ile wow factor kwenye michuano hii mimi bado sijaiona. Kwa sababu yale niliyoyatarajia, ile AFCON niliyokuwa naiona miaka yote ya timu 16 ndo ambayo natarajia kuiona watu wakisonga mbele. Ambacho naona kinaweza kikabadilika kidogo ni Madagascar. Kidogo sana, ambayo huwa ipo hata katika zile 16 kuna ile shake up, wanaingia watu fulani, unajua kuna nchi fulani zinaingia zingine zinatoka. Mwaka 2002 michuano ilifanyika, ilikuwa Mali kule nakumbuka.
2002 Misri. 2002 Fainali anachukua Cameroon na anamfunga Senegal kwa matuta nadhani.
2002.
Yeah, kwa penalti.
Kwa penalti. Nadhani ya.
Au basi kama 90 na kitu hapa 98 kuna finali zilifanyika Mali, Burkina Faso.
98 Burkina Faso. Burkina Faso 98.
Nakumbuka wakati ule mchambuzi maarufu sana wakati ule alikuwa Dr. Liki Abdalla, alisema soka la Afrika linaonekana halina msimamo. Na alisema hivyo kwa sababu South Africa alifungwa na Burkina Faso. Umeona? Na Burkina Faso hakuwa ametarajiwa. Yaani ni wale ambao waliingia kama alivyoingia Tanzania sasa hivi pap, alafu akamfunga Afrika Kusini. Na Afrika Kusini ilikuwa mechi yake muhimu sana ili aweze kusonga mbele, akafungwa akatoka. Kwa kusema soka la Afrika kama linaanza kusheki. Lakini wakati ule sisi ambao tulikuwa waandishi wachanga tukaanza kumchallenge kwamba sasa lina shake vipi? Si tunasema linakuwa, kwa maana waibuke watu wengine waje hapa juu, wa challenge hawa. Ili hawa majiant tunasema wanaingia kila siku 16 wao tu, watoke waingie watu wengine wapya.
Tuone kwamba kweli soka limekuwa.
Hata kwenye michuano ya kombe la dunia waje waende watu wengine wapya. Na nakumbuka kipindi kile nakumbuka mwaka nayo mpaka sasa hivi kwenye archive yangu niliandika kuhusiana na Ivory Coast. Walikasirika rais akawapeleka wachezaji baada ya kufunga, akawapeleka wachezaji jeshini na nini, wakafungiwa na CAF na FIFA pia miaka miwili, na wao wakasema tuna extend adhabu iwe miaka 4, tujijenge zaidi.
Tujijenge zaidi.
Na walikuja Ivory Coast wengine kabisa.
Sio kwenda kutia aibu.
Yeah.
Ndio hao tukaona 2006 wakaenda 2006 wakaenda World Cup Ujerumani na vitu kama hivyo, majiant mpaka leo. Sasa kile kilichopo ambacho nasema ni wow factor kwenye michuano hii bado sijakiona sana. Na ningetarajia labda kina Mauritania ambao wameingia kama wangeweza kuchallenge, wanapigana kwenye 16 bora kuingia hapa, mtu amemwangusha Misri, sijui labda Zimbabwe akamwangusha Misri, hiyo mimi ingekuwa surprise kwangu. Lakini kwa jinsi ninavyoona, yes kuna kitu, lakini ni kiasi kidogo sana. Sijaiona ile kwamba ya sasa AFCON imenipa kitu kipya kabisa ambacho nakiona. Nadhani 16 bora watakwenda wale wale tuliowazoea, kwa sababu Uganda alikuwepo michuano hiyo hapo, na Uganda anavyoonekana hata isingekuwa kapu la kutubeba wengine wote, sisi tunakwenda sisi 32 kwenye 16, Uganda tayari alikuwa amekwisha toboa kwa sababu alikuwa wa kwanza kwetu.
Ingekuwa.
Na sisi kushika nafasi ya pili kwenye michuano hii ya kufuzu AFCON imekuwa kawaida yetu. Mara nyingi tunashika nafasi ya pili, lakini nafasi ya pili ilikuwa haitupi nafasi ya kwenda kucheza finali.
Kwa maana kwamba kipindi hiki kwa sababu zinakwenda mbili kila kundi imetukuta humo, lakini si ajabu kufanya hivyo.
Imetukuta kweli kweli. Yeah.
Afrika Mashariki ukiacha zile nchi za asili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda, tumebahatika kupeleka mpaka Burundi na Afrika Mashariki kuwa na timu nne AFCON, lakini timu nne zile kwenye AFCON imeonekana kama vile ni mabua ambao amekuja kupitiwa na mafuriko. Ni Uganda tu ambaye tunamzungumza hapa ndio ambaye ameweza kuitoa kimasomaso tunasema Afrika Mashariki. Tunakwamia wapi East Africa?
Lakini ngoja sijui mimi kusema kweli amezungumza Bumbuli hapa. Mimi mshangao wangu upo kidogo kwa sababu wakati CAF Ahmad akitoa unasema si ni mswada kwamba timu ziongezeke ziwe 24, watu wengi walikuwa wanasema michuano itakuwa inaboa sana na zitaingia timu ambazo zitafungwa na walizifikiria hizo ni Mauritania, kwa sababu Mauritania, kumbuka mwaka 2012 Mauritania ilikuwa haina ligi ya ushindani.
Ushindani.
Mauritania hiyo hiyo mwaka 2012 CAF walisimamisha kushiriki michuano ya AFCON kwa sababu walishindwa kumaliza mechi zake za hatua ya makundi.
Alafu hawakuwa na uwanja.
Lakini hata uwanja amekuja jamaa mmoja pale anaitwa bila shaka Ahmad Ali, nadhani anaitwa Ahmad Ali yule ndio kiongozi wa sasa hivi, ameimarisha wakatengeneza artificial pitch nyingi na wakaweka connection nzuri kabisa na mataifa mengine ya Ulaya, na ndo angalau wamepata uwanja na wachezaji wao wametoka.
Hawakuwa na uwanja.
Kwa hiyo ukiangalia hawa kina Baki na wengine. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja au nyingine, mimi nimeshangaa kuona Mauritania imeshiriki, yaani inapambana, lakini pia Madagascar wamekuja nao wanapambana, unaona kabisa Madagascar wanapita Madagascar, lakini pia Tanzania pia imeenda haijafunga magoli mengi, unaenda Burundi kina Fiston wanacheza, unapambana. Kwa hiyo mimi kusema kweli nimeshangaa, na hata naamini CAF atakuwa anashangaa kwamba kumbe ilikuwa ni wazo zuri sana.
Na idadi ya magoli ambayo tulifunga mara ya mwisho kushiriki mwaka 80 tayari tumeshaikuta hata mchezo wa mwisho bado hatujacheza, ingawa tuna uhakika tutafunga goli katika mchezo dhidi ya Algeria.
Kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye GD timu ambayo imeongoza kufunga magoli mengi, Burundi haijafunga nadhani nani, ukiachana na Mauritania. Kongo amefunga magoli 4 kwenye GD sasa hivi. Na timu kubwa na timu nguli na mabingwa mara mbili wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo mimi nimeshangaa, lakini sasa tukija Afrika Mashariki kusema kweli tumeonyesha si kiwango kibaya, tumeonyesha ushindani. Unajua baada ya kuongezeka idadi ya timu, ukanda ambao umenufaika zaidi ni ukanda wa Afrika Mashariki. Michuano hii hapo kabla CECAFA.
CECAFA kwa ujumla wake.
Hapo kabla michuano hii ilikuwa inanufaisha sana WAFU, ilikuwa na Afrika Magharibi, Kaskazini na COSAFA.
COSAFA
Na ilivyoongezeka tu hizi timu sasa, na maana Afrika Mashariki sasa hivi na sisi tunaanza kujichumia. Lakini angalia hata Burundi wanafungwa, lakini jinsi angalia Burundi wanavyopambana. Angalia kina Fiston, angalia kina Cedric, kina wachezaji wengine pale kina Berahino wanavyopambana, ukirudi nyuma huku. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba bado hizi timu za Afrika Mashariki zina nafasi katika mazingira ambayo Afrika Mashariki ratiba anayo Nicholas Musonye na CECAFA wanasema tu michuano itachezwa hivi. Katika hizi nchi tunazosema za Afrika Mashariki zimeenda kule, hazina msingi mzuri wa michuano ya kikanda, kwa sababu ratiba inaweza kaamuliwa. Kagame sasa hivi inachezwa inakaribia wakati AFCON inaendelea. Ukiangalia sasa hivi hatuna uhakika michuano ya mataifa ya CECAFA yatafanyika lini, pengine tarehe haijatajwa rasmi.
7.
Kwa hiyo imetajwa rasmi na pengine ni kitu kizuri hicho, lakini sasa huwezi kufananisha CECAFA, huwezi kufananisha na COSAFA. WAFU sina uhakika nao, lakini huwezi kufananisha na COSAFA. COSAFA amekuwa wana michuano mikubwa na maandalizi toka timu za vijana. Kwa hiyo nchi za Afrika Mashariki kusema kweli, hapa zilipofika, mazingira yanapotokea, zimejitahidi sana katika michuano ya AFCON.
Mabingwa watetezi Rama, Cameroon. Cameroon ya 2017 nakumbuka, ni miongoni pia mwa mashindano ambayo nilibahatika kutangaza. 2017 Cameroon, watu wengi walikuwa katika timu ambazo zilikuwa wanasema msimu huu hawa jamaa popote hawafiki. Na hii ni kutokana na wachezaji wake ambao walikuwa wanajulikana ni icon wa Cameroon, waligoma kwenda kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Na watu wakasema sasa kama kina Joel Matip wamegoma kwenda kwenye timu ya taifa, hii tena ishakuwa shughuli nyingine, lakini wakastaajabisha wengi, wakaenda kubeba ubingwa wa AFCON 2017. Kwa jinsi ambavyo ilivyocheza 2017 Cameroon ambayo ilikuwa haina watu wake wa maana, na jinsi ambavyo ilivyocheza ama inavyoendelea kucheza kipindi hiki ambacho wachezaji wake wa maana, licha ya kwamba wame maintain wachezaji ambao walikuwa nao 2017, lakini wale ambao wameongezeka, utofauti wake ukoje?
Samahani Mr. Ngoda, kabla sija address hilo, ningependa mimi nichangie kidogo kwenye Afrika Mashariki.
Haya, kidogo.
Kwanza tuondoane hofu. Afrika Mashariki kufuzu kwetu kwa kiasi kikubwa wawakilishi wetu sio kwa kama tunavyoamini kwamba tumebebwa sana kutokana na formation kubadilika. Uganda wameongoza kundi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wao ni namba moja wangeenda.
Walikuwa waende hata kama ingekuwa idadi ya timu sio 24.
Yes. Na kama mnakumbuka kombe la dunia ilikuwa kidogo tu. Pale anaenda mtu ambao amewatibulia pale ni Taifa Star tu.
Timu nyingi pale zinapigwa pale Uganda, hadi Misri ishapigwa pale. Sisi tu ndo katika msitu tunaenda kupata sare.
Tumeenda kutoa sare
Lakini sio tu wanacheza na Kongo, wanaipiga 2-2, tunaichukulia poa. Kongo miongoni mwa best teams in Africa na wana consistency. Hapa wanaenda kwenye michuano hii ni ya tano kwa viwango vya ubora Afrika. Uganda ni ya katika Afrika ni timu ya 16. Siku ile ni well beaten Kongo against Uganda, wamepigwa 2-2 tena kwa kuburuzwa mwanzo mwisho, kama watu waliangalia mechi. Sio kitu kidogo.
Wangewekwa za kutosha.
Lakini Burundi kuqualify kwao, kundi lao, kwa kukumbusha tu, walikuwa na Gabon ya Pierre Aubameyang, walikuwa na Mali.
Aubameyang.
Hawajawahi kufungwa Burundi katika nani hatua za kufuzu. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Lakini Kenya hapa tunapozungumza timu ambazo za tatu zenye pointi 3 ni katika kundi D ambalo lina South Africa ambayo ina pointi 3, kuna Namibia ndio iko mkiani na 0, kuna Morocco isha qualify na timu nyingine ya pili ni
Kwenye timu ambazo zinashika nafasi ya tatu kuna Angola nao pia.
kuna kwenye kundi lao lile la D
Kuna Angola nao.
Kwenye kundi D kuna Morocco, Ivory Coast
kuna South Africa, kuna Namibia, kuna Morocco
Kwa Ivory Coast.
na South Africa.
na Ivory Coast. That means kumbuka katika kanuni za mwaka huu timu 12 zinafuzu zile za kwanza na za pili, lakini best third placed teams zinafuzu 4.
Best losers wanne.
Kenya na pointi 4 katika kundi letu. Ujue piga huwa matokeo yoyote yale ya mechi za mwisho ya Algeria dhidi ya Tanzania na Senegal dhidi ya Kenya. Timu ya kwanza kwenye kundi letu mpaka dakika ni Algeria. Timu ya pili haijulikani, ya tatu haijulikani. Timu ya mkiani ni Tanzania. Piga huu hata tukishinda 100 bila, kwa sababu tutakuwa na pointi 3. Algeria hata wafungwe 100 bila na sisi, kwa sababu anaangalia head to head. Algeria ashamfunga Kenya na Senegal ambao ndio wapinzani wake katika nafasi ya kwanza. Senegal akishinda anakuwa na pointi 6 ambazo Algeria anazo tayari, kwa hawezi kumshusha kwa sababu anaangalia head to head.
Head to head.
Kenya ashapigwa na Algeria, kwa hiyo Kenya hata akishinda dhidi ya Senegal hamtoi pale juu. Tanzania tatu kisha 100 bila, Kenya akabaki na pointi 3, sisi hatumtoi Kenya, sisi tunabaki mkiani.
Tanzania kashafungwa na Kenya, kashafungwa na Kenya.
Sasa Kenya akipata hata sare, maana yake atakuwa best among the contenders wa third best losers.
Place.
Kwa hiyo tuna uwezekano Uganda wakaqualify kwa last 16 na Kenya wakaqualify. Maana yake hapo 50% ya timu zetu zitakuwa zimeenda. Kwa hiyo tusijiponde sana.
Imekwenda.
Tuje kwenye Kameruni. Kameruni mabingwa watetezi. Wako vizuri. Hata mechi yao ya kwanza dhidi ya Guinea wameonyesha hivyo. Wale ni wazoefu, wacheze vizuri, wacheze vibaya, wanao uwezo wa kushinda uwanjani. Lakini mechi yao ya leo dhidi ya Ghana ni miongoni mwa ambazo zitaonyesha pia mwelekeo wao katika msimu huu. Kwa sababu katika mechi zao nne zilizopita Ghana hawajawahi kushinda dhidi ya Kameruni katika michuano hii. Wamepigwa 2, sare 2. Leo wanacheza na kuna hatihati Andre Ayew pengine hayuko fit, lakini yeye ni muhimu sana katika kikosi cha Ghana kwa sababu katika magoli 19, 16 ya Ghana aliyofungwa ya mwisho, 9, 12 wamehusika hawa ndugu wawili wa watoto wa Abedi Pele, kwa maana ya Jordan na Andre.
Na Andre Ayew.
Wana goli 9, wameassist 3 kwa ukicombine kwa pamoja. Kwa hiyo wana goli 9. Lau kama Andre huyo atacheza, pengine ndo ataweza kuichallenge. Lakini pia kwenye swali lako la msingi la kuona mwenendo wa Kameruni katika michuano hii wakiwa kama mabingwa watetezi, kama ilivyo kawaida majanti, pale unaposema hamna kitu humu ndo wanakwenda, pale unaposema wako vizuri wanakwenda vile vile. Kwa hiyo mimi karata kwenye Kameruni kwenye michuano hii bado naiweka miongoni mwa title contenders, lakini mechi ya leo dhidi ya wababe wenzao Ghana pengine itaendelea kutoa picha kwamba hali yao ikoje katika msimu huu.
Na labda kwa kuongezea Cameroon, ukimsikiliza kocha wao, yani hana wasiwasi na kwa sababu aliulizwa ile juzi kwamba unaionaje timu imechezaje dhidi ya wenzako hapa japokuwa mmepata ushindi kama organization, akasema nilivyotaka timu icheze mechi ya kwanza ndivyo imecheza.
Unakuwa na nyongeza nyingi kweli kweli. Kama bungeni
Ushindi niliotarajia pengine tu umepungua kidogo kwa sababu nilihitaji magoli mengi zaidi. Kwa hiyo sina hofu kwamba mechi ya pili na ya tatu timu itaendelea kupata maelekezo mazuri na tutafanya vizuri. Yaani hana wasiwasi. Seedorf hana wasiwasi kabisa na timu yake. Na nadhani kwa sababu jina pia kama anavyosema huyu bwana, wao wabaya unaona wanashinda, wakiwa wazuri ndio hivyo wanashinda. Yeah. Kwa hiyo nadhani ila mechi ya Ghana ni mechi ambayo kwanza Ghana wana hatihati sana kama watafungwa. Yuko kwenye wasiwasi mkubwa sana kama atafungwa. Na Ghana akitolewa kwa maana ya kwenye raundi hii kutakuwa kuna shida kubwa sana kule nchini kwao kwa sababu ya hali ilivyo.
Kabisa, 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 kabisa.
Yeah.
Leo najikuta kwenye kila sehemu, yani kadri tunapokuwa naelekea mwishoni ndipo unaona kuna vitu ambavyo ni vitamu vya kuweza kuendelea kuzungumza, lakini ndio hivyo tena, tutafanyaje?
Wanasema hindi kwenye moto mkali na babuka livi. Kwa hiyo hindi inatakiwa livi kwenye moto mdogo mdogo. Ndio jinsi ambavyo mambo yalivyo. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Sports AM kwa asubuhi hii ya leo, lakini pia nimshukuru mgeni wetu Ivo Mapunda kwa kujumuika nasi na kuweza kuzungumza naye yale ambayo tumeweza kuzungumza naye, bila kusahau wachambuzi wangu katika sehemu hii ya tatu, Ramadhani Mbwaduke, Hassan Bumbuli pamoja na Anwari Mkama. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Shukrani pia kwa wote ambao wameshiriki kuandaa Sports AM kwa asubuhi hii ya leo. Nikukumbushe tu kwamba Azam TV, Azam UTV itakuwa na michezo mitatu yote mubashara. Mchezo wa kwanza ikiwa ni Mauritania dhidi ya Angola, lakini huo ni saa 11:30. Saa 2 usiku ni kipute na kizaazaa cha Cameroon dhidi ya Ghana, lakini mchezo wa mwisho kwa usiku kwa maana saa 5 ni Benin dhidi ya Guinea Bissau. Shukrani sana na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam TV na uwe na asubuhi njema. Bye bye.